Pia kadhalika na kaka yangu Sheikh Hussein Bofu, tukiwa hapa mubasharatan na Maalim Kaisi Online TV. Liko jambo muhimu kwa ajili ya kumadihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa leo wa tarehe 15 mwezi wa 8 2025. Na madrasa yetu ambayo kwa sasa nataraji usiku huu kuwa mubasharatan na Maalim Kaisi Online TV ni madrasa Sidratul Muntaha. Mbele yangu pia niko na kaka Hussein Bofu. Kaka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka ni tuko katika madrasa Sidratul Muntaha na kwa hivi sasa tuko mubasharatan katika Maalim Kaisi Online TV.
Naam, naam, naam.
Una nini la kutuambia wageni wako na waalikwa wote waliokuweko?
Inshallah, nashukuru sana. Kikubwa nawaalika na wakaribisha katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadhara ambayo kila mwaka huwa tunaiadhimisha. Kwa hivyo leo ndio kilele chake inshallah, karibuni sana.
Sisi tunashukuru sana kaka Husaini, nafasi yako ni ipi katika madrasa yetu Sidratul Muntaha?
Nafasi yangu ni mudiru wa madrasa ya Sidratul Muntaha ambayo ipo hapa Buza hivi sasa ina miaka takriban 8.
Kaka Husaini anatuambia yeye ni mudir katika madrasa Sidratul Muntaha ambayo iko hapa Buza, na anasema kwa sasa ni manake ni 9 years, ni mwaka wa 8, ni katika mwaka wa 8 madrasa tu hii. Changamoto zipi kaka Husaini zipo zinazojitokeza
Changamoto ambazo tunazipitia kama kawaida ya vitendea kazi, lakini pia changamoto za malipo ya wazazi katika kulipa ada, wamekuwa na changamoto hiyo, ulipaji wao ni mdogo tofauti na wanapolipa mashuleni inshallah.
ndani ya miaka yote 8 years? Kwa miaka 8 changamoto ni hiyo au kuna nyingine pia?
Changamoto zingine zipo, kama changamoto zingine ambazo zipo ambazo tunazipata ni kupatikanaji wa maji katika madrasa yetu, lakini pia madrasa yetu pia bado ina uchache wa vikalio na vinginevyo, kwamba kama vile hivyo vitendea kazi, vikalio na upana wa madrasa umekuwa mdogo. Kwa hivyo hili pia kama kutakuwepo na watu wa kutusaidia katika hili, tunawaomba inshallah, karibuni sana.
Wadau mliokuweko mbele yetu na ambao mnaendelea kutufuatilia, hii ni madrasa Sidratul Muntaha iliyoko hapa Yombo. Miongoni mwa changamoto ndizo hizo ambazo mudhiru anaziwasilisha, miongoni mwavyo vikaliwa, lakini pia maji, na tumeambiwa khitamuhu misku wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindani wenye kushindana katika majambo ya khairat. Na haya ndio maeneo ya kurakiz, kuwekeza, na si tu katika mipira, bali maeneo haya tutengeneze akhira zetu. Wadau ambao mnaotusikia, inshallah mnakaribisha kwa sababu ya kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni kwamba mwenye kuweza na aje amkopeshe Mwenyezi Mungu. Wa aqridullaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim.
Rahim.
Kuonyesha katika vile mnavyovitoa kwa ajili ya Allah huwa ni jambo la msingi. Kaka Hussein, nakushukuru. Neno moja la mwisho kwa ajili ya wageni wako ambao wanaendelea kumiminika katika maeneo haya.
Neno la mwisho, nashukuru kwanza kupeleka taarifa kwenu, lakini pia nawakaribisha sana katika hadhara, na tusiache majambo kama haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo kiigizo chema. Kwa hivyo tusiache haya majambo inshallah. Nashukuru.
Kaka Hussein anatuambia na neno kwamba laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, ay iswatun hasana, kuonyesha kwamba tuna sisi kiigwa kilichokuwa kizuri ambaye ni Abul Qasim Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Karibuni sana wafuatiliaji wetu wa channel yetu ya Maalim Kaisi Online TV. Kaka Hussein, nikushukuru na nikutakie majukumu mema. Najua una majukumu mengi, wa ila lika inshallah tutakutana, bado tuko katika alaiki kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah kaka, shukran. Asante.